Kiukweli kuna mambo mengi sana yanaendelea duniani, lakini mimi naamini unaposikia chumba nambari 39 kuna mambo unajiuliza katika akili yako kwamba hichi chumba, je, ni chumba cha mizimu, ni chumba cha kishetani, ama ni chumba ambacho ndani yake kuna nini? Sasa nilipokuwa nikisoma kuhusu dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini aitwaye Kim Yo Jong, nikapata kidogo ufahamu wa chumba kinachoitwa rumu nambari 39 ambacho kinasadikika kuwa mume wake dada wa rais wa Korea Kaskazini anayeitwa Chong Ryong Hae anafanya kazi ndani ya chumba hicho. Chumba hiki kina majina mengi kadha wa kadha kama vile bureau au kitengo, division au sehemu, lakini pia wengine wanaita office 39. Nikasema leo wacha tukifahamu chumba hichi ambacho kinafahamika kama chumba namba 39, chumba ambacho kina historia yake bana. Chumba hichi historia yake kubwa ni historia gani? Karibu sana siku ya leo uungane nami niweze kukusimulia mengi kuhusu chumba hichi. Mimi ninaitwa Jimmygodfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, ungana nami siku ya leo tukifahamu chumba hiki. Chumba hiki kipo ndani ya jengo la chama cha wafanyakazi wa Korea Kaskazini, jengo ambalo halipo mbali sana na makazi rasmi ya kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un, ama Rais Kiduku kama wengi wanavyopenda kumuita. Lakini kiukweli hiki ni kitengo maalum cha kijasusi ambacho kinafanya kazi zake ndani ya chama cha wafanyakazi wa Korea Kaskazini, ambacho kina jukumu moja tu, kuhakikisha viongozi wa Korea Kaskazini wana fedha za kigeni za matumizi wakiwa nje ya nchi hiyo. Hichi chumba nambari 39 kipo chini ya usimamizi wa kamati kuu ya chama hicho, lakini upande wa kamati ya kijeshi ambayo ina majukumu ya kupitisha matumizi ya fedha kwa jeshi kwenye manunuzi ya silaha na usimamizi wa maliasili za nchi hiyo pamoja na madini. Inakisiwa kuwa kitengo hicho kinaingiza kati ya dola milioni 500 hadi bilioni 1 au zaidi kwa mwaka mmoja, na fedha hizo ni kutokana na biashara za aina zote ambazo tunazifahamu duniani, zikiwemo biashara halali pamoja na biashara haramu. Ukiangalia kazi za kitengo hiki unaweza ukafananisha kwa mbali na jeshi maalum la Iran ambalo linafahamika kama IRGC, ambalo pia linajitegemea na linahisiwa kuingiza kiasi cha dola hadi bilioni 12 kwa mwaka mzima zinazotokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tofauti iliyopo kidogo ni kwamba chumba nambari 39 na rumu 39 kimejikita zaidi kwenye ujasusi wa nje ya Korea Kaskazini na kinaratibu ofisi na makampuni mbalimbali ndani na nje ya Korea Kaskazini, huku akibadilisha majina mara kwa mara. Mfano, makampuni mbalimbali yanayoendesha shughuli zake nje ya Korea Kaskazini ni migahawa iitwayo Pyongyang ambayo ipo sehemu mbalimbali duniani. Kampuni nyingine ni kampuni ya KNIC ambayo inajishughulisha na masuala ya bima na ina ofisi katika miji ya Hamburg nchini Ujerumani na London nchini Uingereza. Mwaka 2015 Umoja wa Ulaya uliwahi kuifungia kampuni hii kutokana na kujihusisha na biashara haramu pamoja na bima bandia na kujipatia fedha kutokana na kudai bima hewa. Lakini pia chumba nambari 39 kilianzishwa kwenye miaka ya 70 huko na Kim wa Pili Sang ambaye huyu ni babu yake na Kim Jong Un, na kukabidhiwa majukumu ya kuhakikisha utawala wa Korea Kaskazini hauwezi ukaishiwa fedha za kujiendesha pamoja na usimamizi wa uchumi wa nchi hiyo. Mahali kilipoanzia shughuli zake ni chumba kilichoitwa Office 39 na baadaye kubatiza chumba hicho jina la Room 39, kikiwa nyuma ya chumba kingine kiitwacho Room 36 ambacho kazi yake kubwa ni kusimamia fedha za utawala wa Korea Kaskazini. Chumba hiki kina shughuli nyingi na kimesheheni majasusi wenye taaluma zote muhimu, wakiwemo wakemia ambao hao wanadaiwa kutengeneza madawa mbalimbali na kuyauza nchi za China huko Japan na sehemu zingine barani Asia. Pia majasusi wa kemia wa chumba nambari 39 wanasadikiwa kutengeneza dawa za kuongeza nguvu za kiume maarufu kama Viagra zenye vimelea mbalimbali kwenye viwanda vyake vilivyoko huko sehemu itwayo Chonglin na kuuza kwenye nchi za Hong Kong, China na Mashariki ya Kati.
Kitengo hiki pia kina wataalamu wa masuala ya fedha na watengenezaji wa noti bandia ziitwazo super notes, ambapo fedha hizi zinaonekana kama ni fedha halali kwa matumizi ya binadamu na huwa na thamani hadi dola milioni 100. Kitengo hiki cha kipekee pia kinatengeneza bidhaa ambazo baadaye huwekwa nembo ya bidhaa za China na kupitishwa na baadaye kufanikiwa kufika kwenye masoko ya kimataifa kwenye nchi kama Ufaransa, Italia na Korea Kaskazini. Bidhaa hizo ni kama eyelashes, vifaa vya muziki pamoja na sigara ambavyo kwa pamoja vinasadikiwa vinaingizia nchi hiyo dola milioni 120 kwa mwaka. Lakini pia kwa upande wa uuzaji wa silaha, nchi ya Korea Kaskazini iliwahi kuwekewa vikwazo mara nyingi sana kwenye uuzaji wa silaha zake, lakini chumba nambari 39 kikafanikiwa. Kwa mwaka 2014 silaha za Korea Kaskazini ziliuzwa kwa kutumia makampuni yake yenye majina halali kwa nchi za Syria, Myanmar, Eritrea, Tanzania, Ethiopia, Somalia pamoja na Iran. Kitengo hiki pia mwaka 2016 kwa kutumia majasusi wake, wataalamu wa teknolojia walifanikiwa kudukua hazina ya New York iitwayo Federal Reserve na kuchukua kiasi cha dola bilioni 1. Majasusi wa Marekani walipokuwa wakifuatilia wizi huo, walikuja kugundua kasoro ya maandishi kwenye makaratasi ya kuombea kufanya miamala, na ndipo walipogundua kasoro kwenye nembo ya foundation lililoandikwa foundation. Ndipo walipobaini kuwa Korea Kaskazini ndio walifanya uharibifu ambao uliweza kutokea. Itakumbukwa kuwa mwaka huo huo 2016 ndio mwaka ambao kulitokea kirusi cha kompyuta cha WannaCry ambacho kilivamia mifumo mbalimbali ya kompyuta duniani. Pia majasusi hao wa chumba nambari 39 waliweza kuingiza kwenye mifumo ya ulinzi wa anga ya Korea Kusini na kufanikiwa kuiba ndege za kivita na kisha kuzirusha na kuzitua salama nchini Korea Kaskazini na zisipatikane hadi leo. Nchi nyingi zilizoweza kuendelea kwa sasa zimeamua kuwekeza sana kwenye utaalamu wa masuala ya mitandao uitwao cyber security, kwani inasadikiwa katika chumba nambari 39 kina majasusi wengi waliopikwa tayari kwa ajili ya kushambulia nchi yoyote ile duniani. Ama hakika chumba hiki kiitwacho chumba nambari 39 ni chumba hatari kuwahi kutokea duniani. Na hivi karibuni na kuendelea, tuzidi kusikiliza kauli zinazotoka kwa utawala wa Pyongyang, hasa dada yake Kim Jong Un aitwaye Kim Yo Jong, ambaye kiufundi anaonekana ndiye kamanda wa room nambari 39, na hii inaweza kumfanya aonekane kuwa ni mwanamke hatari zaidi kuwahi kutokea duniani kutokana na chumba hicho ambacho anakiendesha, chumba ambacho kina kila kitu kwa Korea ya Kaskazini. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nilitaka tu nikusimulie kuhusiana na chumba ambacho inawezekana haukifahamu, lakini ni chumba maarufu duniani kinachofahamika kama chumba nambari 39. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.